Kutazama taarifa za mbiu ya KTN. Viongozi waliochaguliwa kutoka kaunti za Pwani wamejitosa katika mjadala wa kuongezwa kwa kaunti, wakisema eneo hilo pia linapaswa kuzingatiwa katika mjadala huo. Viongozi hao, wingi wao wawakilishi wadi kutoka kaunti za Kilifi na Tana River, wameapa kupinga kuanzishwa kwa kaunti mpya iwapo eneo la Pwani halitajumuishwa katika kaunti 11 zilizopendekezwa. Mwakilishi wa wadi wa Watamu Ibrahim Athman Matumbo, ambaye pia ndiye kiongozi wa wengi, amesema kwamba eneo la Pwani limeendelea kutelekezwa na kuongezwa kuwa kaunti 6 za Pwani ni kubwa sana na zinahitajika kugawanywa.
Katika kaunti 11 zile ambazo nataka kuongezwa, ukiangalia gazeti leo, Pwani hakuna kaunti hata moja. Wanajipigania hadi Nakuru, sijui Isiolo, sijui wapi. Mimi nataka kuambia hivi ya kwamba sisi kama wapwani hatutokubali.
Najua hii kusema mnataka kuongeza kaunti, mimi najua pale itafanyika nini. Leo Kilifi ikikatwa, hizo hizo pesa hizo tunapata zitakatwa mara mbili. Hakuna pesa mpya zitakuja. Zitakatwa hizi ziende huku, hizi ziende kule. Japokuwa Kilifi ni kubwa kweli.
Kuna watu ambao kwamba wamedhulumika. Mfano kama sisi hapa Tana River tuko na ardhi kubwa na tuko na watu wengi, na pia hatuna maendeleo hata kidogo. Badala ya sisi kuangaliwa, sisi hapa tuongezewe counties kwa sababu tuko na mashida mingi.
Kuna mapendekezo yenye ambayo yamepelekwa tayari, lakini kama ingekuwa mimi kuhusishwa kuambiwa kama ni vipi ambao inaweza takikana, Kilifi County ni kubwa sana, watu ni wengi na kuna uhitaji ya kwamba pia tuweze kuongezwa japo ni moja, angalau watu waweze kufikiwa na ile pesa yenye ambayo imelenga yule mtu wa chini.
Na baadhi ya wanafunzi wanaojiunga na chuo kikuu kutoka eneo la Watamu, kaunti ya Kilifi, huenda wakashindwa kuripoti vyuoni kutokana na deni la shule zao za zamani za sekondari. Wanafunzi hao sasa wanaitaka serikali kufutilia mbali deni hilo ili waweze kuchukua matokeo ya KCSE nchini ili kuwawezesha kuendelea na elimu yao. Filista Mwalo, aliyekuwa mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Matuga Girls, ana deni la shilingi 50,000 ambazo zimemzuia kupata matokeo ya KCSE na cheti cha kumaliza shule na hivyo kuathiri kujiunga na chuo kikuu cha Kabarak ambapo atasomea sheria.
I'm supposed to report on 11th September, but I have not even settled a single penny on my school fees, which is supposed to be settled in full before I report on that date. So that's why I'm seeking for this support.
I had a fee balance of 50,000 and due to family struggle, family issues, I can't join the university this year because my parents are not able to pay the fee balance yet.
Shule mpaka wanataka zile makaratasi yake original ndio aweze kujoin, na kule nako kuna fee balance ambayo ni kubwa. Sasa kidogo hapo nimedualika, nimeshikika kwa upande huo.
Shirika la huduma kwa misitu nchini KFS litaendesha shughuli ya kukagua miti ambayo inakatwa katika msitu wa Soget, eneo bunge la Kipkelion Mashariki. Hii ni baada ya wakazi wa eneo hilo kudai kwamba tangu serikali iliporuhusu ukataji wa miti kwenye msitu wa serikali, maafisa wa KFS ambao wanahudumu katika msitu wa Soget wamekuwa wakishirikiana na wenye viwanda vya mbao kukata miti zaidi ya kiwango kinachokubalika.
Ingen kole kami boriet. Ng'et bichon Kong'ete agenge kora agenge agenge.
That this time round we go to the court.
The Kenya Forest Service does not condone and do not accept any person, any officer engaging in any manner that hurts or injures a member of public. We don't accept that. On the other hand, we don't accept anybody coming into the forest, fells trees, burns charcoal, and simply complains when that person is arrested. One person was arrested that day. The rest were not arrested. Now, the issue is, this matter is now within Kenya Forest Service. It is also being handled by the National Police Service. And I want to say this. We are going to carry out thorough investigation departmentally from our side. Our Department of Internal Affairs is going to carry out thorough investigation to find out exactly what may have happened and whether our officers are culpable or not. If they are culpable, we are going to take very serious action and somebody is going to answer.
Na upasuaji wa mwili wa Makasi Mwangani, mwanamke mwenye umri wa miaka 42 ambaye anadaiwa kufariki baada ya kukosa kuhudumiwa katika hospitali ya Mwingi Level 4, mabaini kwamba mama huyo alifariki kutokana na kuvuja damu mno baada ya kupata uchungu wa kujifungua kwa muda mrefu zaidi. Ripoti hiyo imefutilia mbali madai kwamba alifariki kutokana na utepetevu wa madaktari, hatua ambayo imeiondolea hospitali hiyo lawama.
Nataka niseme huyu mama wakati aliletwa hospitali siku ya Friday on first, she had stayed at home for some time and she had been referred to a private facility. Naitwa sijui, let me not say the name of the hospital. It's a private hospital. So she was brought to the Mwingi Level 4 hospital like after 3 days. That is prolonged labor.
Wakati tulifungua mwili tumepata features of infection. Kwa hiyo probably kile kilikuwa kinaonekana kama there was something ni kwa sababu ya distension ile inakuja wakati mtu ako na infection kwa tumbo. Kwa hivyo we have agreed that was the cause of death.
Hii hospitali tulitumwa na gavana kwa sababu hii ni kitu important sana kwake na kwa watu wa Kitui. Na si wote tumesikia vile madaktari wamesema, wale wameangalia huo mwili. Na sababu si tulikuwa tunataka ukweli peke yake, tumeridhika na yale wamesema, sababu wao ndio experts.
We are here because we want to serve the people who live here, na tutazidi, hata mkituambia nini, tutazidi kuwapatia services ambazo ni za hali ya juu, kwa sababu sisi hatutaki kukiuka vile vitu ambavyo tunaamini kuwa ni vya kweli na ni vya haki. Kwa hivyo kama unions, naongea pia on behalf of other unions, madaktari wote, clinical officers, nurses, lab techs, wote wamekasirishwa na haya maneno, na tumesema kwamba hatutaki kusikia, na tunashukuru county administration kwa kutuhakikishia kuwa mtatusaidia kuepuka na haya maneno ya politics kuingia katika hospitali.
Na huku kukiwa mjadala mkali ambao unaendelea miongoni mwa Wakenya kuhusu kubuniwa kwa kaunti 11 zaidi, Gavana wa Kitui Julius Malombe amejitosa kwenye mjadala huo kwa kuunga mkono wito huo, ikiwemo kubuniwa kwa kaunti ya Mwingi.
But Mwingi as a kind of population which compares very favorably with other counties in existence today. For example, the entire Mwingi is slightly over 350,000 inhabitants, and when I say Mwingi, I mean Mwingi North in terms of constituencies, Mwingi West, and Mwingi Central. That is their population. And these are 2019 census figures. And it compares very well with Lamu. For example, Lamu County has a population of 143,920. Mwingi North and Mwingi Central both each has more than 143. Samburu has 310, that is Samburu County. Tharaka Nithi 393, slightly above Mwingi. So Mwingi, the way it is, without Subtracting or adding a sublocation from elsewhere merits to be given account.
Naam, Wizara ya Kilimo imeanza usajili wa wakulima nchi nzima kwa urahisi wa usambazaji wa mbolea ya ruzuku pamoja na kuelekeza kuhusu uundaji wa sera muhimu za kilimo. Hii ni baada ya Rais William Ruto hivi majuzi kuagiza kuundwa kwa sajili ya kitaifa ya kidijitali ili kuondoa wafanyabiashara walaghai ambao wamekuwa wakiwanyanyasa wakulima. Katibu Mkuu wa Kilimo Kello Harsama amesema kwamba hifadhi hiyo ya data itarahisisha ufikiaji wa mipango ya miradi ya serikali kwa wakulima, ambapo serikali itakuwa na uwezo wa kuwasaidia. Katibu huyo amezungumza wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya wakufunzi katika chuo kikuu cha Kamigwa Kirinyaga, ambapo zaidi ya wakulima 3450 walisajiliwa. Amesema baada ya uandikishaji huo serikali itaweza kuainisha wakulima.
Ndio gharama ya kwenda kuchukua fertilizer ipungue, na pia mkulima asipoteze wakati mwingi wa kwenda kuchukua hii fertilizer.
Hatuwezi saidia wakulima kama serikali kama hatujui wanapanda mbegu gani, kama hatujui wanapanda mahindi, mahindi wanapanda kiasi gani, ekari ngapi, kama ni maharagwe wanapanda kiasi gani, kama ni samaki, kama ule pasta analima, anafanya ukulima wa samaki, inafanywa kwa kiwango gani, so that tuweze kujua kiwango ya support ya hiyo mkulima ni ngapi.
Na tulimanage kuregister wakulima 3430 in one day. So 3430. Mimi najua leo itakuwa wengi sana kwa sababu najua siku ya kwanza iko na challenges yake nini, hata hujui nani anafanya hiyo kazi. So tunakuhakikishia kwamba itaendelea na tunahakikisha kwamba tutafikia kila kona, tuone ya kwamba hiyo kazi imeendelea vizuri.
Wanafunzi wengi katika kaunti ya Tana River wanaojiunga na vyuo vikuu pamoja na taasisi za elimu ya kiufundi wameonekana wakipendelea kusomea kozi za ualimu na zile za utabibu kama njia moja ya kukabiliana na uhaba wa walimu na ule wa wafanyakazi wa afya katika shule na hospitali za kaunti. Uhaba huo umechangiwa na hatua ya walimu na wafanyakazi wa afya kuhama eneo hilo kutokana na mazingira mazito kufanyia kazi pamoja na utovu wa usalama.
Mheshimiwa Ali Wario ametufanyia kazi ya bidii sana ya kufundisha watoto shule. Ilikuwa hatusomi, naona kwetu ni misitu vile tunaishi na ng'ombe, mfugo. Baadaye ng'ombe imeisha na sababu ya vita ya Orma na Pokom, lakini saa hii tunashukuru amani imekuja. Tunajivunia amani kubwa ambayo tunatandaza kitanda tunalala kama hivi.
Kwanza ninatoa shukurani kwa Mheshimiwa Ali Ashaka kuhusiana na hawa launching ya leo ya kupelekwa watoto wetu waende wasome katika college ya walimu.
Kama vijana wao hawakusimama imara, wale ambao kwamba walikuwa wameajiriwa kule wote wameenda zao, wamekataa kwenda huko kwa sababu ya hali ya usalama. Wajue ya kwamba hali kama hiyo hata sisi hapa pia inatukumba. Kwa hivyo wale vijana wetu ambao kwamba leo wamebahatika kupata hiyo sponsor, waende wote, waende wasome na bidii ili warudi hapa na sisi pia tusikumbwe na shida kama hizo.
Lakini shida iko pale primary, walimu wanakuja kuajiriwa hapa nafasi ya watu wetu, wakikaa miaka 3 wanachukua transfer wanarudi. Bado shida ya ukosefu wa walimu ipo, unaelewa? Lakini ndio maana hiyo tukasema leo tunazindua kuanzisha ile mambo tunaita scholarship ya Teachers Training College TTC.
Na bandari ya Lamu inapanga kuweka nafasi kadhaa za kuwavutia wawekezaji baada ya kuanza kituo cha huduma zake kikamilifu, hatua ambayo kwa hivi sasa imevutia kampuni kadhaa za huduma za bandarini. Juma lililopita bandari hiyo ilipokea meli ya kwanza ya mizigo ambayo ilikuwa imeleta chakula cha shirika la WFP, kukiwa na matarajio makubwa ya shughuli kusheheni katika bandari hiyo.
Vijana kama 100 tayari KPA imeabsorb, wako hapa, na ni vizuri tuseme kuwa kwamba tuko na scholarship ambayo ni directive ya president. President alitoa directive kuwa KPA watoe milioni 50 kila mwaka kwa bajeti yao ya kufanya training ya vijana kutoka kaunti ya Lamu.
Tayari kuna ajira kidogo imepatikana, lakini huu tu ni mwanzo. Kitu muhimu ni kwa wananchi wa Lamu tudumishe usalama. Ikiwa tunaona mtu haeleweki mahali, tupige ripoti kwa pale panapofaa ili kudhibiti ule usalama tulionao, ndio wawekezaji waje.
LAPSSET na KPA walishirikiana wakatrain zile scholarship program ambao tuliahidiwa 1000. Kuna vijana kama 440 na kitu washa kwa trained, wako wanaweza kuandikwa, wako tayari, na kuna wale wengine scholarship hawajamaliza. Tuna mikakati kupitia kwa LAPSSET MD hakikisha hizo scholarship zimemalizwa zile ahadi walioahidi.
Ni afueni kwa wahudumu wa matatu kwenye kituo cha mabasi cha Makongeni mjini Thika katika kaunti ya Kiambu pamoja na wateja wao. Hii ni kufuatia ujenzi wa kituo hicho kukaribia kukamilika. Kituo hicho pia kinatumiwa na matatu ambazo zinasafiri katika kaunti ya Kitui, kaunti ya Machakos, Nairobi, Murang'a na mji wa Thika.
Kwa vile kunaendelea kwa stage, tunaona ni vizuri juu tume upgrade stage yetu itakuwa sawa kulingana na vile kulikuwa na matope kukinyesha, magari haziendi, customer hata kuingia kwa stage kukinyesha ilikuwa shida, lakini sasa tunaona ni vizuri juu hata kazi itakuwa sawa.
Naona stage imeanza kutengenezwa upya na tunaona itatusaidia juu ikitengenezwa kulingana na vyenye tunaona ikitengenezwa, shida ya vumbi na maji, hiyo shida itaisha na itatusaidia.
Tunashukuru hii serikali ya our governor Kimani Wamatangi. We are very happy kwa vile amefanya. Tunaweza sema hii serikali yake imeleta improvement.
4 bus parks. That is this Kiambu, Makongeni, and Komaiko, and we are also going to do, there is also the other one in Thika. So all these bus parks, we are maintaining them. We have started to construct them. We can see like this one, we have started from the base.
Wanyakuzi wa ardhi katika eneo la Thika wamepewa onyo na waziri wa usalama Kithure Kindiki akisema kwamba serikali haitaruhusu ardhi ya umma kunyakuliwa. Akizungumza hapo jana alipozindua mradi wa ujenzi wa makao makuu ya polisi ambao utagharimu kima cha shilingi bilioni 20 katika eneo la Ngoigwa, Thika West, Kindiki alisema kwamba unyakuzi wa ardhi ni hatari na wanawanyima wananchi fursa ya kupata huduma za serikali inavyostahili.
Tunataka tujengee police headquarter kama ofisi ya DO, OCPD hatuna. Juu hapa tuko na ofisi moja tu ya chief na police post. Hakuna ofisi ingine hapa ya serikali.
Grau kaa hii yenye huwa tunafanyia zoezi, sometimes tuko 50-50, hatuamini, hatuko sure kaa ni grau halali juu mara unaweza ona msee amekuja amejenga, mara inawekwa beacons hivi, tunaanza kushangaa tutanyang'anywa grau tu hivi.
Kule walikuwa wanakimbia Ministry of Lands, tumefunga. Kule walikuwa wanakimbia kule kotini, tumefunga. We Moizi, Moizi, Mwizi, siko zimei. Uambie watu wale walikuwa wamezoea hiyo maneno, hiyo waachane nayo, na sio wakati niko mjumbe, waachane na hiyo maneno.
Na mimi nimesema mtu ambaye anaiba shamba la umma ambalo lingejengwa kituo cha polisi cha kulinda jamii, cha kulinda maisha ya watu wasiuawe na wakora, yule mkora mwenye kuua watu kwa kuwadunga visu ni sawa na yule mwizi wa shamba ambaye anaiba shamba ambalo lingejengwa kituo cha polisi.
Mtazamaji, taarifa hiyo ndiyo inayotukunjia jamvi la taarifa za leo za Mbiu ya KTN. Ningependa tu kuwataja baadhi ya watazamaji ambao wameshiriki nasi kwenye taarifa hizi. Nitaanza naye Ebi Ambani, Lucy Anja, Elfrida Anja, Maria Gigi Ambani na Empress Lin. Nawashukuru sana kwa kutazama taarifa zetu za leo katika njia ya kipekee za Mbiu ya KTN. Mtazamaji, naona wanazilizala viwanjani wanajiandaa. Namwona dadangu Zubeida Kananu vile vile anajiandaa kwa ajili ya jukwaa la KTN. Mimi nitarejea saa 1 na taarifa za KTN leo. Endelea kutazama runinga ya KTN News. Naitwa Mary Atwoli.